Dalali, sasa nataka unifanyie mazingira nikutane na mganga wako kwa sababu mazingira.
Eh. Imekufaa eh? Ah, nilijua tu ni uhakika mano mgangango ni ente. Hiyo gari simuone ilivyokuwa konki yenyewe hiyo. Sasa kuna mengine kama sita hivi utapata na mengine kama kesho kutwa hivi kama ukikaa vizuri na mganga utapata hata 20. Ah, namwamini sana. Eh, ndo yeye, yani yeye ndo yeye. Basi haina shida. Basi na wewe uje unigee hata na mimi yangu mawili matatu hapo, si ndio? Yeye ndo utafanya mengine utapata hata na ndege. Haya.
Sasa nafikiaje mwanangu hapo?
Yaani umefika, si umeona kama wenyewe wanatoa mema, wewe unaniambia yeye wamekaa vizuri.
Mwenyewe nataka mwanangu, yani kule kule wateja mwanangu hamna, sipati wateja.
Ni wewe mwenyewe tu hapa wewe ni msoro.
Kuna mtu kama kaniziba yani pale.
Wewe usijali, wewe usiwaze kusana wewe umepata. Haya, hebu niambie umejipangaje?
Ah, sasa ndio hivyo unaongea dalali kwamba kwanza mganga huwa anapokea shilingi ngapi? Kwa sababu siwezi nikatoka hapa nikiwa sina hela.
Mganga ni mganga na dalali ni dalali. Mganga wangu yuko very cheap.
Ah, dalali ni kutoa shilingi ngapi sasa niambie?
Mimi nataka 200,000, 200,000 peke yake.
Ah, bwana wewe 200,000 acha mieusho bwana wewe.
Wewe unataka msaada utaki?
Ujue mtaji wangu sikia, ujue mtaji wangu hata 200,000 mimi sijafikisha pale. Sasa wewe unaniambiaje 200,000 rafiki yangu?
Ah, basi. Basi tusaidiane kimwamba.
Ya
Tufanye 299,000.
Ah, kudadeki.
199,000.
Ndio umepunguza nini sasa?
Buku. Hiyo nauli kubwa hiyo.
Sikia mwanangu, sikia mimi yani tu Uvemba na kutoa 20,000. Yaani hiyo mwanangu yani mwanangu hapo sizidishi.
Yaani umeamua kabisa kutoa sifuri kabisa. Unajua sifuri na thamani wewe.
Sasa dalali wewe.
Wewe unaona uko serious na maisha sasa, endelea na biashara yako.
Sasa dalali wewe unataka wewe rudi bwana wewe.
Na watu wanaenda kuhudumia huko.
Sikia na kuongezea 5,000 basi.
Kwa hiyo
Fanya basi unyamwezi basi tuwai. Si unajua mna shida pale.
haya sawa. Biashara yako ni ya nini kwanza? Usikute
Biashara ya mitumba pale, nguo nauza Kariakoo pale, si unajua? Alafu ni ya mwanangu wateja walikuwa wanakuja zamani, sasa hivi siwaoni.
20,000 haina nakupeleka lakini uje uniongezee langu maana nakwambia ni ukishaona naye. Hiyo biashara hapo itakapochangamkia ni kila mmoja atakija. Te, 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 te.
Ndio kitu nataka mwanangu hapo. Huyo mganga mwenyewe anapokea shilingi ngapi kwani? Maana yake asije nikatoka hapa umenipiga hela nyingi nikaenda kwa mganga kule kumbe.
Wewe siwaze mganga wangu ni jero tu, yani jero tu, jero tu anataka, jero tu. Imeisha hiyo.
Jero tu mwanangu, jero.
Eh baba.
Ah.
Hiyo langu nigee saa ngapi?
Twende zetu mwanangu, twende.
Unataka nigee langu kwanza.
Nakupa wakati tunaenda nakupa.
Basi haina kwa sawa. Ehe, umefika mwamba. Hapa ndo penyewe. Umeona sasa? Sasa tunaenda kwenye nani? Kwenye dawa unataka kuchukua dawa yako. Dawa yako sio kumbuka ilikuwa ni ya nini?
Ya
Wewe umemsogelea mganga, unataka kumuuzi.
biashara.
Unataka kumuuzi mganga.
Ya biashara.
Umemsogelea, achana mambo ya kwa kwanza umeleta matatizo. Hapo umeibua matatizo mengine. Umeambiwa uvue t-shirt uache hapo.
Eh?
Vua t-shirt acha hapo, shati la kwanza. Unataka dawa utaki? Vua t-shirt weka hapo pembeni. Ndio mambo mengine umetibua mwenyewe. Sio mimi. Sio mimi nimetibua. Weka hapo, weka kando, sio mali yako tena. Unataka kuleta matatizo hadi mimi nataka nikabwe ndugu yangu.
Ah.
Ah.
Sasa mganga mambo gani haya? Ungere wewe uliniambia jero.
Wewe hapa ni kwa mganga, unataka kuleta nini? Wewe unataka kuleta matatizo. Haya, hela. Weke hela hapo down, weke hela down hapo ndo mambo mengine hapo. Weke hela chini. Sio hapo kwenye hapa pembeni. Hapo ndo sawa. Nilikwambia ni jero tu kwa mganga mambo yote yanakaa sawa. Sasa sikiliza.
Sawa sawa.
Ni hivi. Umesikia sauti? Amekwambia usijali, tatizo lako ni dogo tu. Shida yake ni hii moja. Ukafanya kitu hiki anakupa dawa.
Kimoja.
Hii dawa anakupa nenda kuoga. Sawa?
Sawa sawa.
Ukishaoga lakini unataka ukachukue mkojo wa nani? Wa Papa Dolphin baharini. Ukachukua nini?
Mkojo wa papa.
Ehe, na hiyo ndio itakusaidia.
Sasa na upataje huo mkojo? Mbona
Wewe ndo sana anakupa dawa ukaweze kuchukua mkojo. Ukishaleta hapa mkojo wa papa, sawa? Ukirudi nao, umesikia? Shati la kwanza ukishakuja nao, upeleke kwanza makaburini. Ukachukua ile utovu utovu ile utoto usaa ule wa watu walio nani, si unaelewa makaburini. Unafukua unachukua zile zenyewe unakusanyia unachanganyia.
Ah bwana, sasa mimi na
Ndio dawa, unabishana mganga, unasikia sasa unataka mimi nifukuzwe? Hiyo ndio dawa. Sawa? Ukishachukua ile dawa unakuja unachanganyia, unaenda unanyunyizia pale kwenye ile biashara ya mambo yanakaa sawa.
biashara.
Anakaa nini?
Kwa hiyo nikifanya hivyo yani mambo kwenye biashara pale atakaa yani.
Imeisha hiyo. Ah, umeongezewa na nyingine. Oh, jamaa umependelea wewe. Hela yako ulitoa nzuri ndio maana. Bila yeye ulitoa na moyo wenyewe japo kwa kuharibu. Hivyo ni sawa. Sasa
Sasa nguo yangu naweza si nichukue nivae?
ye, kwanza umemtibua, toka.
Ah bwana, subiri subiri.
Toka, toka. Umeambiwa utoke.
Napewa dawa.
Ah, toka, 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 toka. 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 Kwenda. Kimbia.
Wajinga ndo wali wao, tushakula zetu. Asikia kwambie.
Umeshapata t-shirt hiyo? Ulikuwa uliniambia sina nguo ya kuvaa.
Hamna shida.
Haya sasa hii hapo.
Hiyo hapo pia.
Nini?
Iko.
Ah, wewe ishapita hiyo. Unakuja kuaje hapa mjini hapa wewe kila mmoja anakula urefu wa kamba.
Lakini hatukukubaliana hivyo.
Wewe usiwaze wewe kwanza umeona unasababisha nguo hapo.
Aya, yote tisa. Ile ya wale.
Ila wewe usiwaze mama hiyo yenyewe si haya akirudi kwa bado kuna hela ya kibunda anakuja kuchukua hiyo kibunda moja kubwa na kumwagia hiyo moja. Kijana niambie sasa una niambie ma problem nini anakusumbua?
Yaani mimi nimekuita hapa.
Ehe.
Nina shida hii. Shida moja tena ni kubwa.
Ngoja kwanza. Halo. Ai, haina shida, nilikwambia mama yuko vizuri sana tena, hongera sana. Yaani ukitaka na ile nyumba yake unaweza ukachukua. Sikiwanja umeshapata? Ehe, yaani ukitaka sasa cha maana na hiyo gorofa yeye uipate. Wewe unamchukua tu mama unampeleka pale unamwongezea. Sisi anachukua jero. Hapo unamwongezea jero nyingine umemloga. Ukimpa buku tu. Yaani anakuja anachukua na hiyo nyumba yote anakukabidhi wewe. Nikupuliza tu, fu, imeisha. Unaipata. Haina shida. Aha! Basi mimi utakuja kunipa hela yangu baadaye. Haya. Basi poa. Umeona kuna watu wengine wewe wanapata madili makubwa kama?
Kuona nao wana shida kama ya kwangu eh?
Wewe una shida gani kwani?
Mimi shida yangu nataka nanili dawa ya nguvu za kiume.
Aha! Kijana, umepata yani wewe ulikuwa uko wapi wewe? Unataka hiyo ngoma hiyo ni hivi na mshapopa yani niamke ni ukisema unaona kwa strong man wewe mwenyewe.
Yaani nataka ile nikipiga tu.
Ehe.
Kwa siku ni 10.
10. 10 wachache ni kwa mganga ukiona tu hiyo dawa yenyewe umeiona kabla hujaishika hiyo dawa. Umeiona tu hivi. Unapiga tu 200 kwa siku yani ni yeye ni kidogo yani hapo
Kuona kwa wanawake za watu inafanya eh?
Ni wewe tu sasa angalia ukina nini wewe tu.
Ah, watanikoma.
Kwa unataka kumalize lakini angalia sio kaingia kwa mke wangu mimi nitakuburuza ni kenge. Wewe kafanya kwa wengine sio kwangu. Sasa umejipangaje? Maana unaona unanipotezea muda tu hapa na wewe.
Kuhusu nimejipanga twende kama nani unanipeleka twende kwa.
Uende hela nigie amani. Ni kitu kikubwa ni hela hapa yeye ndo kama hivyo. Una shilingi ngapi?
Nikicheki hapa akiba yangu maana nilikuwa shatuma mzigo, si unaelewa tuna biashara ndogo
Hizo mambo hazinihusu mimi, hazinihusu mimi. Wewe unataka yeye nguvu.
na buku hapa.
Buku, buku.
Eh.
Dogo naletea dharau. Mimi kazi yangu mimi nachukua kuanzia 100,000, 200,000, 300,000, hivyo ndo unaambia habari za buku.
Sana sinaongea na nili kulingana na
Sasa endelea kukaa kigoigoi, wewe endelea kwa goigoi. Ngoja mimi ni nani?
kia sasa na nili nikupange.
Nini?
Eh.
Haya una shilingi ngapi sasa?
Uboko tu na nili.
Kijana, kwa serious na maisha.
Nitajitahidi ni na nili nitauza kasimu na
Mimi nakuacha buku buku buku. Shilingi ngapi? Hiyo simu kwanza iko wapi? Leta mimi nachukua hata simu, mimi nitaenda kuuza mwenyewe.
wote waze.
Iko wapi? Naomba hiyo simu.
Na twende twende.
Ah, basi twende.
Twende.
Nigesa simu yangu kwanza.
Siwezi nikakupa bila kuona mzigo, twende sasa.
Wewe tegemea unaenda kulipia mbele.
Eh.
Hapana, unalipa mimi kwa mganga unapeleka tu, kumbuka unapeleka jero. Ah, nigee. No, leta chap chapu.
Twende bana, na mimi siwezi nikauziwa mbuzi kwenye.
Nini?
Siwezi nikauziwa mbuzi kwenda kwenye.
Kuku wewe. Umesikia sasa? Ndio tumefika kwa huyo mama hapa. Umeona mama yenyewe alivyo bigi? Amemeza tembo. Afadhali umenikumbusha. Umesikia? Hapo amekumbusha. Amekwambia hujalipa. Hujalipa.
Jaripa.
Ulikubaliana nini? Amesema ile simu uliokuwa umeniambia unanipa hela lazima nilipe kwanza. Ndio mambo mengine endelee. Weka simu chini, weka simu. Fanya kijana utakosa dawa. Weka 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 weka. Lete show yako hii. Hii ilikuwa ni ya dalali. Amekumbushia. Sawa. Malipo. Weka malipo.
Shingapi?
Jero. Jero.
Niweke
Weka jero hapa. Weka. Weka. Hii ni ya mganga. Sawa. Hii huku. Sasa. Amesema tatizo ameshalijua. Nilikuwa dogo tu. Dogo tu. Shida yako ilikuwa nini?
ndogo. Na
Hilo ndo tatizo lako.
dawa na nili dawa ya nguvu za kiume
Ehe, umepata. Yaani ukitoka hapa unakuwa kama mkonga wa tembo. Yes, alimeza tembo. Unakuwa kama mkonga wa nani?
wa tembo.
Ehe. Umesikia? Amekwambia shika hii uwekee hapa. Ukishika tu nakwambia ngoma inanyanyuka. Shika vizuri kama wewe. Umesikia? Ehe. Weka weka. Ndio unachota dawa, chota dawa huku. Unaharibu. Ehe, hiyo ndo dawa. Sasa sharti la kwanza. Utakwenda makaburini.
Sawa? Ukachukua mkojo wa simba. Mkojo wa nani?
Makaburini simba.
Makaburini ukachukua mkojo wa simba. Ukitoka pale uende baharini ukalale na nani? Uende ukalale kwenye mgongo wa Nyangumi. Ziwa Victoria. Sawa? Ukalale na nani?
Nyangumi.
Hiyo ndo masharti ya hiyo dawa. Umenielewa? Umenielewa kijana?
Ndio.
Ulikuwa umeshaweka hela? Hii hapa nyingine, hii umesikia hii? Hiyo ndio ukachukua kichwa cha mtoto mdogo mchanga kaburini. Cha zeruzeru kiwe bado kinapumua.
Mbona nanili masharti magumu?
Sio mimi, ni mganga ndo amekupa dawa, amekwambia ukienda kuogea unafanikiwa kufanya hizo mambo.
Kuona nakuwa na
Unakuwa na supernatural power ndo hiyo unapelekea moto. Sio unataka yeye umesikia? Ndo kama hivyo umesikia? Haya, amemaliza hapo. Amekwambia usararue. Usararue ugeuke, yaani ukimbie bila kugeuka nyuma. Uchane mbuga. Kijana kimbia. Wewe umegeuka nyuma, ushatumeharibu.
Tayari.
Imeisha hiyo sasa sikia.
Wewe sikia, hapa sio kwako.
We. Kwa wewe mama wewe baki nayo. Haina tabu.
Tunaanza ya hapa si ya kwangu.
Ya kwako mama.
Basi tulia.
Na mimi mwenyewe wewe hizo yako.
We nini?
Wewe alikuwa hajanilipa.
Tumekubaliana nini?
Alikuwa hajanilipa.
Ni wewe kule. Kule tunagawana.
Sasa sikiliza.
Kwanza mmekubaliana shilingi ngapi?
Sikia. Wewe tulia kwanza. Wewe unaona kama wewe nimevuta wewe kitu wenyewe.
Hebu kwanza nyoka mimi nifute macho.
Ngoja wewe. Hapana. Hii angalia tu kwa macho ni kitu nini? Macho 6, macho 6, macho yenyewe ndio yenyewe yani hapa hata ukifanya hivi selfie na nani. Tulia mama, mimi ndo nilikupa mchongo. Kausha. Usije kabishana na bosi wako. Hata niambie nitachukua. Tulia wewe. Sasa sikiliza, ngoja mteja mwingine anakuja sasa hivi hapa Afya. Sawa? Imeisha hiyo. Ngoja wewe, tulia nakuja baadaye. Wewe nitakutoa kwa baadaye.
Odi.
Mganga. Nikuwa mbali kweli.
Mganga mimi mganga.
Kwani mganga akakuacha wewe au?
Na mimi kajua kakuacha wewe.
Ananiachaje sasa mimi? Wakati mimi ni da. Wa.
Nini?
Mganga amekufa.
Mganga amekufa.
Kwani wewe sio mganga? Kwani wewe uhusiki?
Tumeshikwa. Na ulikuwa nanili.
Mimi nilikuja hapa juzi, nilikuja kuchukua dawa hapa, nimepata dawa lakini hazijafanya kazi huko.
Mimi nimeacha hadi simu yangu. Mtaji wangu wa karanga wote nimeweka pale.
Uliacha simu hapa?
Hey. Na nimepeleka ile dawa, nafanya kila dawa.
Baba, nimepewa masheti magumu huko mpaka mwanangu eti mimi niende sijui nikachukue nini sijui nini ya papa sijui.
Hayo masharti yako naona ni madogo. Maana mimi nimepewa masharti yale magumu magumu. Eti ni sijui ni nanili na tembo, ni yale na tembo.
Ulali na tembo wewe.
Ni tafute kichwa cha nanili cha mtoto makaburi.